Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ASAM Online TV, natumaini unaendelea vizuri, na hapa tuko katika maeneo ya Dimani, mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Magharibi B, ambapo kunafunguliwa tanki la maji ama kuna ufunguzi wa tanki la maji, ikiwa ni mwendelezo wa miradi mbalimbali ambayo inafanyika kuelekea katika sherehe za mapinduzi ya miaka 60 ya Zanzibar. La kukuja ni Husna binti Abdullahi ambaye nakuletea ripoti hizi hapa maeneo ya Dimani. Nyuma kamera ni Khamis.
Good evening, my friends. Mapinduzi, Mapinduzi, Mapinduzi. Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini na Magharibi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, Mheshimiwa Hamida Musa Hamis, Acting Consul General of India, Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi, na hususan mwakilishi mbunge wetu na mwakilishi wa jimbo hili wa Dimani, Mheshimiwa Meja Jenerali mstaafu Balozi Isa Suleiman Nassor, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wajumbe wa bodi wazawa, ndugu zangu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu viongozi wa vyama vya siasa na serikali, ndugu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar, uongozi wa kampuni ya Afcons ya India, natambua, I recognize your presence because I've seen your work. I'd like to thank you so much for good work done. Wakurugenzi wa taasisi mbalimbali mliohudhuria hapa, wajumbe wa bodi ya ZURA na ZECO, ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na ardhi na mwingi wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa mradi huu wa maji safi na salama hapa jimbo la Dimani. Siku ya leo sote tuna furaha na ufunguzi wa mradi wa maji safi na salama, ikiwa ni miongoni mwa maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 1964. Najua tarehe hiyo wengi wenu hapa mnaisikia na mnaisoma kwenye vitabu tu, kweli si kweli? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tupo baadhi yetu na natambua uwepo wa hawa wazee wenzangu kina wewe Balozi Ramia.
Wao wanakumbuka. Si unakumbuka siku hiyo? Anayekumbuka, teka itikia, anisamehe tena sana. Ilikuwa siku ya ukombozi wetu. Siku ya ukombozi wetu. Akina nani? Lazima tujiulize swala hilo. Ni siku ya ukombozi wa wananchi wote wa Zanzibar. Na nisahau kidogo kwa kuwatambua wazee wetu wa mtaa hapa. Lakini baada ya kumtambua Balozi Ramia, sio unawakilisha wote balozi. Salamu zangu nifikishie kwao. Naeleza haya kwa sababu mapinduzi haya yalikuwa ni mapinduzi yetu sote wananchi wa Zanzibar. Tulikuwa tuna mgomvi mmoja tu basi, tena asikudanganyeni mtu. Mnamjua nani mgomvi wetu? Nani? Hamjui eh? Ah, kweli kila siku unajua tukipata nafasi tukumbushane. Mgomvi wetu alikuwa mmoja tu, anaitwa Sultani bwana we. Ah. Ndio nilogombana naye. Au sio balozi? Tulikuwa na mgomvi mwingine? Sultani tu ndio ugomvi wetu. Na mzee Karume akasema bwana akishaondoka huyu, sisi tutakuwa na jamhuri yetu hapa ya watu wa Zanzibar. Na ilikuwa hivyo hivyo. Sasa malengo na madhumuni ya mapinduzi yalikuwa nini? Kabla ya mapinduzi kulikuwa kuna ubaguzi, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kila aina, mpaka mitaa pia watu wakibaguana kwenye mitaa. Lakini baada ya mapinduzi ubaguzi wote ukaondolewa kwa sheria moja tu, number 6, decree number 6 ya 1964. Ikaleta reconciliation yake, yani reconciliation kwa Kiswahili chake sasa neno gani? Mwafaka. Mwafaka. Maridhiano, naam. Aha, wataalamu wa Kiswahili unasikia? Reconciliation, maridhiano, to reconcile tofauti zetu, turidhiane, ndio alikuwa malengo ya mapinduzi. Sasa sisi tunasimama hapa tukajilabu, tukajisifia, tukajiita wana wa mapinduzi. Kama hilo swala la maridhiano baina yetu halimo ndani ya nyoyo zetu, ndugu yangu, ndugu Kitwana, kweli tuta qualify kuwa wana mapinduzi? No. Kabisa. Itabidi turejee nyuma tena tukajiulize, ala, tumekosea wapi, pameharibika wapi? Sasa sisi wazee wenu tulikuwepo wakati huo na tulikuwa akili zetu timamu, alhamdulillah. Maana wengi kati yenu nyie hamjui hiyo siku ya mapinduzi. Sisi mnamo saa 5 5 6 6 tulipita hapa na mzee Karume, mambo yashakuwa tayari, tushamaliza kazi. Raha leo tayari headquarters yetu zilikuwa kambi mbili hapa, kambi ya polisi Ziwani na kambi ya Mtoni. Tumeshachukua silaha zote zile na bastola moja nikapewa mimi ndani ya gari. Ndio. Lakini lazima nkiri, hata kuitumia nilikuwa sijui. Na ilikuwa hivyo, mzee Karume asema utajua huko huko, twende tu. Tukapita hapa naelekea huko. Sasa story hiyo ya siku nyingine. Leo tuzungumzie maji.
Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi. Sasa mimi leo binafsi nimefarijika sana na maandalizi yote mliyoyafanya katika kuadhimisha sherehe hii hapa Dimani ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kwanza niseme kwamba kitendo cha ufunguzi tayari nimekishakifanya, na kabla sijakifanya nilikwenda kuhakikisha maji yapo au maneno tu. Maana unajua nani mwakilishi wetu akasema nilitafuta ushahidi. Ndio, lakini sio ule wa Kinyamwezi, wewe hujui ushahidi huo. Oh, tunaita ushahidi wa Lebalo. Lazima picha nione na nione hiyo hali yenyewe ikoje. Tumeona. Kwa hivyo naamini kwamba baada ya kuyaona haya bado kuna ushahidi mwingine mtautaka majumbani. Kweli si kweli? Yafike huko. Hapa kweli maji yapo, milioni 2 yako juu pale na milioni 4.5 ya humu, na sijui milioni nyingine ngapi yako ardhini, pampu zipo. Lakini swali, yameshafika nyumbani? Ile fidaha nyumbani yashafika? Ewa, sasa ikifika hapo najua, lakini naamini yameshafika. Kweli si kweli? Kwa sababu ingekuwa hajafika msingekuwepo hapa, mngesema ah, bwana tunaenda kufungua kitu gani? Lakini kwa kuwa mmekuja na mmekuja kutuhakikishia kwamba maji yamefika, hebu wapigieni makofi ndugu zetu wazawa kwanza, na ndugu wa wizara wote, viongozi wa wizara zetu, na mpigieni makofi waziri pia, mpigieni makofi na rais pia, maana hawa vijana wetu wamerithi kama wenyewe, sijasema mimi, wamesema wao. Wamerithi mikoba tuliyowaachia. Kwa hiyo mimi nafarijika jamani, kwamba angalau yale malezi niliyokuachieni achieni yale mmeendeleza. Sasa hayo ndio mapinduzi yenyewe, wanaendeleza mapinduzi. Mmeandaa hotuba kidogo ndefu ya maneno mengi, lakini sina haja kusema mengi, mengine siyasemwa. Ndio tuwahi kurudi majumbani tukasali magharibi, tukatayarishe chajio tena saa hizi. Kwa maana hiyo naifupisha. Sasa kuna mambo mawili matatu nataka niwape wasia wangu. Kwanza, na ili nishamwambia mkuu wa mkoa, yeye akaniambia sawa, nashukuru umeniambia tulifanyia kazi, lakini hawa wazee walikuwa hapa hawa wangependa maneno hayo uyatamke wewe, maana wengine wapo hapo, wengine hawapo, wamejificha ficha. Na hayo la kwanza, tuimarishe kutunza mazingira yetu. Umeona tumefanya nini hapa wakati wa kutengeneza mradi huu? Kulikuwa kuna miti na nini, na hatuko mbali na bahari, bahari ile pale na miti. Sasa tuirejesheni ile mandhari ile, tupande miti kwa kulinda na kutunza mazingira yetu. Na najua wapi pa kuipata miti, na kama mtapata upungufu kidogo niambie, na mimi nitakusaidieni kidogo. Tuna nasari zetu hivi. Haya, wasia wa pili, mradi wowote katika nchi yetu upo kwa maslahi na manufaa ya wananchi wenyewe. Tuna wajibu sote kwa pamoja kuitunza miradi hii, na ziko njia nyingi tu za kuitunza miradi.
Si lazima uwepo hapa, kule kule nyumbani. Tunatunza vipi? Mfereji umeharibika mbovu na unatoka maji, basi tafuta fundi haraka haraka. Inawezekana kutengeneza ule ule sawa, haiwezekani nunua mwingine, japo kakope kwa jirani, kwa sababu ile chururu ya hapa na pale na pengine maji huko yanapungua kasi, na akipungua kasi manake tuna mima mwenzetu au jirani yetu. Hilo jingine ambalo nataka kutoa nasaha zangu. Jingine nataka kulizungumza hapa leo ni kwamba ili miradi yetu ifanikiwe zaidi, lazima tuhakikishe katika nchi yetu kuna amani na utulivu. Na amani na utulivu, mnaweza mkaliona jambo hili jepesi jepesi, saa nyingine kama mbona linazungumzwa sana. Na huko nyuma wakati wetu sisi tulikuwa tunalizungumza sana, mpaka mwisho mimi nikageuza jina, kaitwa huyo bwana amani na utulivu, kasimama sasa. Nafikiri nilikuwa sisikii, nasikia. Lakini ilikuwa wajibu wangu niliseme, kwa sababu lilikuwa linatoka katika moyo wangu, na ni jambo ambalo naliamini. Mimi sina tabia ya kuzungumza jambo sisiloliamini. Kama jambo siamini mimi sifanyi. Hiyo ndio sifa moja mbaya yangu mimi. Sasa utapataje amani katika nchi kama hamna umoja? Inawezekana hivyo? Mtapataje amani katika nchi kama hamna mshikamano? Inawezekana? Sasa umoja wa wananchi ndio unaozaa amani. Nimesikia waliotangulia kusema hapa, nafikiri alikuwa akitusomea risala akazungumzia CCM oye, alisema hivyo barabara, na mimi nasema hivyo CCM oye. Lakini mnajua chama cha CCM kimesema nini juu ya suala la umoja? Sera ya Chama cha Mapinduzi, moja katika maelezo ya sera ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba kuwe na amani, umoja na mshikamano. Kweli si kweli? Barabara. Lakini nikuulizeni, baada ya pale pana kipengele kino qualify yale maneno kinasema kwamba umoja huu, amani hii na mshikamano huu wa watu fulani tu, wale kina sisi tunavaa mashati ya kijani tu basi peke yetu, wengine hawamo. Yuko wapi chairman wetu mwenyekiti wa chama? Huyu bwana kwetu sote ndio chama chetu kinasema hivyo. Sasa mimi nakwambia ni kweli, nikimsikia mwanachama wetu anasimama kwa niaba ya chama chetu halafu anaanza kukanyaga, kutukana nini, najiuliza kwa huyu katoa wapi haya? Kwa sababu ukianza kukanyaga unatukana wenzio, mshikamano unauondosha katika taifa. Kwa hivyo nasaha zangu kama mtu mzima, na kama sijawa mtu mzima leo sijui nitakuwa lini.
Karume nguruma baba Karume. Karume nguruma baba Karume.
Na wanasihi sana ndugu zangu, wanachama wenzangu, wapenzi wa chama chetu, wanachama wa vyama vingine na wapenzi, na wale ambao hawana vyama, na wanasihi nyote kwamba jamani, tushikamane, tutunze amani katika nchi yetu. Ziko nchi duniani mpaka leo hakuna amani, na siku hizi bahati nzuri teknoloji imezidi sana. Yanatokea wapi huko Syria tunayaona hatuoni, yanatokea Palestine tunayaona hatuyaoni.
Mimi toka mwanzo, muulizeni Mama Shadia, toka mwanzo siku za kwanza zile nilikuwa natazama TV news zile, baadaye nimeacha mpaka leo sitaki kutazama, kwa sababu naona unyonge na uchungu sana kuona binadamu wanavyodhalilishwa na kudhalilika kama vile, wanawake, watoto wadogo. Si jambo jepesi kushuhudia. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia akatupa watoto, akatupa wajukuu. Sasa kila nikiwatazama wale namuona huyu kafanana na mjukuu wangu, huyu kafanana na mwanangu, haifai. Kwa hivyo tuwaombee dua wenzetu, na wao pia wapate nyoyo za kusikilizana ili kuwe na amani katika nchi zao. Sio ajenda nilojia hapa, lakini ndio hisia zangu, na mnisamehe kama hamjalifurahia hilo. Sasa kwa mfano huo ndo ninasema mnawahimiza jamani, na kwetu tusipelekane huko. Mwenyezi Mungu atujalie tujenge umoja, maridhiano, mshikamano ili tuweze kufaidi matunda ya mapinduzi yetu na kuyaendeleza, kwa sababu lazima tuendeleze haya. Sasa jengine pengine la mwisho hili, waziri alizungumzia swala la sio malipo ya maji, lakini kuchangia. Sababu ukisema malipo ya maji yatakuwa gharama kubwa zaidi, lakini kuchangia, na haya yana umuhimu wake, kwa sababu nitakufanya story moja. Siku moja kulikuwa kuna mjadala, sisi vijana wakati huo makatibu wakuu tulikuwa na mjadala huo, ulikuwa katika ukumbi wa Mbweni pale Karume College. Kulikuwa na mkutano mkuu wa ASP. Sijui Balozi Ramia ulikuwepo mkutano ule au uko ukumbuki? Na yule mdogo kwangu nafikiri kidogo, lakini mimi nilikuwa katibu mkuu wakati huo. Wazee wawili, mmoja kasimama akatoa aya inayoelezea umuhimu wa maji. Sitoirejea kwa sababu sije nikakosea mashehe wakanicheka, lakini najua wengi wenu mnaijua kama si wote, umuhimu wa maji, na imeandikwa ndani ya Qur'ani pia. Sasa yule akalalamika akasema, Mwenyezi Mungu mwenyewe akatuambia umuhimu wa maji, lakini sasa hivi watu wanalalamika maji hayatoki. Basi akainuka wakati wa kusema sasa, rais wakati huo akasema, nakubaliana naye, alikuwa shehe sana pia, pengine kampita jamaa. Akasema aya uliyotoa ni sahihi kabisa inavyoeleza, na yeye akairejea ile aya akasema, lakini katika aya hiyo imeelezea maji, haijaelezea mfereji. Mmefahamu hiyo logic yake? Imeelezea aya, imeelezea maji, haikueleza mfereji. Akamwambia wewe hapo unazungumzia mfereji na mfereji una gharama zake. Ndio nikasema niunganishe sasa. Sasa ili maji yatoke kwenye mfereji lazima tuchangie japo kidogo jamani. Tuchangie japo kidogo. Na kama mwezi ule huna, basi jirani yako mwambie, bwana wewe kidogo hali ngumu, atakusaidia. Tunakopeshana, si ndio? Alafu sisi tunasameheana. Ndio, hata deni pia linasamehewa kama sio kubwa sana. Kwa hivyo nimemsikia waziri alinongoneza, sio akasema kwamba wataweka kitu kinaitwa smart meters. Hizo unaweza kuzicontrol kwa simu yako, maana siku hizi ndio hivyo tena, mitandao imefika kila pahala duniani. Hizo smart meters, wewe ukiwekewa mita moja nyumbani kwako, utatia pesa pale pale kwa simu yako tu mara moja, na maji yako utatoka. Ukichelewa kidogo inaweza kukatika. Sasa na umeme.
Jamani, tujitahidini kuchangia ili miradi yetu iwe miradi endelevu. Sasa baada ya kusema hayo, namalizia tena kwa kuwashukuru nyote kwa ujio wenu, na nashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kama hivi kuja kushuhudia hapo pahali panapotoka maji haya. Na labda niwatoe wasiwasi tu wananchi wa maeneo mengine katika jimbo hili ambao bado mpaka leo kidogo wanapata matatizo ya maji. Maana waziri kanong'oneza mpaka Chukwani pia yatafika, mpaka uwanja wa ndege pia yatafika, mpaka Fumba mjini maji haya yatafika. Kwa hivyo tusubiri na tuombe dua, na tuombee dua wenzetu wazawa wafanyikazi zao waendeleze mradi huu. Baada ya kusema hayo, nashukuru tena kwa mara nyingine, nawatakia kila la heri na naombea kwa Mwenyezi Mungu mfunge safari, wale mnaokwenda mbali na karibu, mfike salama majumbani. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, kama ambavyo umejionea sherehe mbalimbali ama burudani mbalimbali ambazo zimefanyika, na huu ulikuwa ni ufunguzi wa mradi wa maji katika miradi ile ya maji safi na salama ambao wameshirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na serikali ya India, ambapo benki ya Exim ya India ndiyo ambaye imefanikisha mradi huu hadi leo kuweza kufikia watu wa Dimani. Na kama unavyoona wananchi wanaondoka, lakini pia na mgeni rasmi ambaye ni Rais mstaafu wa Zanzibar wa awamu ya sita, Mheshimiwa Amani Abedi Amani Karume ndiye ambaye alitufungulia mradi huu kwa siku ya leo. Lakini pia lengo ni kuweza kuondoa changamoto kwa wananchi wa maeneo haya ya Dimani ya kuweza kupata changamoto ya upatikanaji maji safi na salama. La kwangu jina ni Husna binti Abdillahi, nyuma ya kamera ni Khamis, lakini shukrani zangu za dhati ziende kwa mkurugenzi wa Asam Media, Engineer Salum Haji ndiye ambaye amefanikisha swala hili liweze kufanyika kwa siku ya leo. Na huku ama hii sehemu ambayo tupo ni Dimani, mkoa wa Mjini Magharibi, lakini wilaya ya Magharibi B, ndipo ambapo mradi huu umeweza kufunguliwa hapa, lengo likiwa ni kuondolea wananchi changamoto. Na hizi ni shamra shamra za kuelekea mapinduzi ya miaka 60 ya Zanzibar.